Habari gani mwana Insta Story, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Harmonize kapigwa kidongo bwana na Rayvanny.
Rayvanny. Kapigwa kijembe. Unajua Harmonize alionekana jana kupinga kwamba BET sio mchongo na BET zipo kwa ajili ya malegend.
Malegend.
Kwa maana yake akatolea mfano kwamba basi nyie BET mwakani 2022 kwenye tuzo zenu msiwasahau watu kama malegend kama kina Sir Nature, Juma Nature pamoja na H Baba.
Mimi msiniweke.
Maanake yeye hana shida na zile, unajua kwamba mtu kwamba sizitaki mbivu hizi, ile ya sungula kwamba mimi hizi bana sizitaki, kumbe anatamani kwa sababu Hapana, sina timu.
Awesti Wasafi. Westi Wasafi.
Nataka naelezea kiundani kiunagaubaga kwamba unajua sungula aliruka akaruka akaruka tena, alipochoka akasema kwamba mbona, yani alikuwa anapambana azipate zile ndizi lakini akashindwa kuzipata, akasingiza kwamba hizo ndizi hazijaiva kwanza, lakini yule mkungu ulikuwa umeiva wote, akasema hizo hata hazijaiva, sina shida nazo. Kumbe amepambana kwa sababu ameshindwa kuzipata, ndio maana anatafuta sababu ya kusema kwamba hizi hazina maana. Sasa inawezekana inarudishwa kwa Harmonize kwamba Harmonize anaziona kwamba zile BET ni tuzo za malegend za watu wa Kongo kwenye game, wanapewa kiinua mgongo wa staff muziki ndio wanapewa hizo tuzo, lakini Rayvanny bado mdogo sana. Mbona
Rayvanny ndio maana akaandika kwamba young and talented BET winner.
Okay.
BET award winner.
Kwa maana yake mimi bado ni kijana na nilishinda hizi tuzo. Wewe ambao unaona kama hizi tuzo ni za wazee ni wewe, lakini sisi ambao ni mimi ni kijana na kiumri Rayvanny mdogo kwa Harmonize. Umeona, kwa maana yake kama ni legend basi angekuwa ni Harmonize na sio hao ambao ameenda kuwataja kwamba wapewe tuzo.
Bwana Rayvanny akaandika kwamba kwenye Insta story yake amekuja kuandika jumbe tatu. Wa kwanza amesema young and talented BET award winner. Wa pili akaandika kwamba you don't deserve kwamba bwana wewe hustahili.
kupata tuzo hiyo tuzo. Okay.
Alafu akamwambia shut up, manake kaa kimya.
Kaa kimya. Okay.
Lakini ujumbe wa mwisho akasema I'm proud of you Diamond Platnumz kwa ku be nominated kuwania tuzo ya BET Akakomea pale.
Sawa sawa. Kubwa kama hiyo.
Kwa manake Harmonize na atakuwa amepigwa kidongo na Rayvanny pale kwamba hustahili, kaa kimya.
Sawa sawa. Kweli. Hustahili kuchukua. Kwa maana yake huna uwezo.
Huna uwezo.
Tuachie sisi ambao kidogo tuna hizo nafasi ya kuchukua hizo tuzo. Kwa hiyo kaa kimya.
Da, mambo ni mazito haya.
Sana.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.